Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amefunguka mtu mzima BABALEVO. Ni kwamba BABALEVO bwana ameongea mambo mengi sana kupitia ukurasa wa Instagram. Huko ukipitia Instagram ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa zikiwa zinamuonyesha BABALEVO akiwa anazungumzia kuhusiana na album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na vitu ambavyo amevizungumza BABALEVO bwana vingi sana ni vimekuwa viko negative. Yani hiyo ni fact kwamba vitu vingi sana ambavyo amevizungumza BABALEVO ni kwamba vilikuwa viko negative kabisa kuhusiana na ukilinganisha na upande wa kuachiwa kwa album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa vitu hivi bwana ni kwamba vimewakera watu wengi kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo anaongea sasa hivi BABALEVO ni bora angenyamaza kimya, kwa sababu fact zipo na watu wanaziona, yani fact zenyewe zinajielezea, zina explain what's going on. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika tokea uzinduzi wa album ya Harmonize ni kwamba imevunja record katika upande wa Audiomack katika swala zima la streams. Ni kwamba ile album ya Harmonize bwana tokea iachiwe usiku, ilikuwa ni kama siku mbili zilizopita, ilikuwa ni majira ya usiku akiwa yuko Marekani, alifanya listening party kupitia ukurasa wake wa Instagram live and then akaachia albamu hiyo usiku ule ule. Sasa ilipofika asubuhi majira ya saa 2 tayari kwa upande wa Audiomack albamu ile ilikuwa ina streams, jumla ya streams milioni 1, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni mziki mnene. Bwana, yani ni mziki mnene tena mnene kweli kweli, na ni kama vile amevunja record. Kwa upande wa hapa Tanzania hakuna mtu yoyote yule ambaye ameshawahi kutoa album akaweka Audiomack ikafikisha views streams milioni 1 ndani ya masaa 6. Kitu hicho bwana amekifanya Harmonize katika albamu yake yenye nyimbo 20 ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album. Lakini pia vile vile ni kwamba nimeshakuletea mafanikio mengine, nimeelezea mafanikio mengi sana albamu hii ambayo imeachieve kwa kama vile ukiangalia kwa upande wa Apple Music iliingia on trending haraka sana yani. Yani ile asubuhi tu ilivyofika ilikuwa number 1 on trending kwenye Apple Music kwa upande wa Tanzania. Na pia vile vile ukiangalia katika chati ya listi ambazo ya ngoma ambazo zinafanya vizuri utakuta kwanza kabisa ngoma ya Domo ambayo amemshirikisha Ibra inafanya vizuri. YouTube iko namba 10, ilikuwa namba 13 mara ya mwisho natazama. And then pia vile vile kwa upande wa Afrika ni kwamba ngoma ya Harmonize Muda featuring Naila Mare ni kwamba inafanya vizuri pia katika Apple Music kwa upande wa Afrika nzima iko on trending. Na pia vile vile album ya Harmonize yenye ngoma 20 ameingiza ngoma 16 on trending kwa upande wa streaming platform ambayo inafahamika kwa jina la Boomplay. Ni kwamba inakimbiza iko ni moja kati ya album ambazo zinakimbiza na pia vile vile imeingiza on trending ngoma 16, yani katika top 20 ngoma 16 za Harmonize ambazo zimetoka katika hii album mpya ni kwamba ziko on trending katika Boomplay. Na huko Boomplay pia number 1 album inayokimbiza pia ni album ya High School kama vile ilivyo kule katika Apple Music. So hivyo ndo vitu ambavyo Harmonize bwana ameviachieve kupitia albamu yake hiyo hapo. Lakini still BABALEVO bwana ameongea vitu vyeusi kuhusiana na albamu hiyo na amesema kwamba albamu ya Alikiba ni bora kuliko albamu ya Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba numbers don't lie, wanasema yani kwamba namba hazidanganyi. Na ukiangalia statistics za namba inaonyesha kabisa kwamba albamu ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ukilinganisha na albamu ya Alikiba The Only One King haifikii hata robo ya mafanikio ya The High School. Yani The Only One King haifikii hata robo ya mafanikio ya album ya The High School album ambayo ameitoa Harmonize Konde Boy. Sasa jana bwana ni kwamba BABALEVO alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na walimuuliza kuhusiana na uzinduzi wa album ya Harmonize, mafanikio na kila kitu kuhusiana na ngoma 20 ambazo zimetolewa mule ndani. Japokuwa watu wengi sana wamekuwa wamevutiwa na kitu ambacho kimetokea BABALEVO, lakini kama kawaida amesimamia katika msimamo wake ule ule wa kukandamiza na kukandia kila kitu ambacho kinafanyika kutoka kwake Harmonize Konde Boy katika swala zima la muziki, na hususan sasa hivi ametoa hiyo album. So BABALEVO bwana amezungumza mengi kama tunavyomfahamu ni kwamba ameulizwa swali kuhusiana na hiyo album hizo mbili ambazo zimetoka, yani ya Alikiba pamoja na ya Harmonize Konde Boy.
Album
Na yeye pia of course ametoa comment yake kuhusiana na hizo album mbili na vitu ambavyo amevisema bwana vimekera watu wengi. Kwanza kabisa alianza kwa kuisifia album ya Alikiba. Msikilize hapa kidogo ye mwenyewe BABALEVO.
Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake ni sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage.
Ya, so hayo ndo alikuwa maneno ya Baba Levo kuhusiana na albamu hizo mbili. Sasa moja kati ya page maarufu tu hapa Tanzania bwana ameandika kwamba Baba Levo ametoa comment yake kuhusiana na albamu ya Harmonize na albamu ya Alikiba. Baba Levo anasema kuwa albamu ya Alikiba ni bora kwa upande wa Harmonize, anasema kwamba albamu ni mbaya na ameipa 14% kati ya 100%. So hicho ndo kitu ambacho amekisema mtu mzima Baba Levo. Sasa watu bwana ni kwamba wamekasirika. Watu wamekasirika. Kwa mfano kuna mtu hapa ambaye yuko karibu sana na gang nzima ya Konde Gang anaitwa Taita. Taita bwana yeye ameandika kwamba bwana kwenye amesema kwamba wewe hizi content ni kwamba huyu jamaa amekasirika na ametukana sana. Ametukana sana kuhusiana na vitu ambavyo amevisema Baba Levo, ambapo huyu ni mtu ambaye yuko karibu sana na lebo nzima ya Konde Gang. Akaja akaandika tena huko katika page yake akasema kwamba Baba Levo, njaa itakuua, huna huwa na mengi sana ya kuandika kuhusu wewe, lakini nagundua huna akili na unatumwa na bwana wako Domo. Sasa hilo jibu mpe Domo, mwambie kama yeye ni msanii mkali aachie album. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Taita. Lakini pia vile vile ni kwamba akaja tena chini hapa akamtag Baba Levo akasema bwana Baba Levo, sina muda wa kukuandika maana najua hizo huwa zinakufikia na ndio maana umeanza na wewe kuandika kama hizi. Ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. So ni kwamba watu wamechukizwa sana na vitu ambavyo Baba Levo amekuwa akivisema. Vinaonyesha kabisa kama vile ni chuki, kwa sababu ukiangalia fact ni tofauti kabisa na the way yeye anavyosema. Sasa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, lakini maoni mengi sana yamekuwa comment yani zimekuwa nyingi sana za matusi. Watu wameshusha mazito mazito, yani hawajakwepesha. Kwa hiyo sasa nikisema nisome hapa naona itakuwa ni balaa. Lakini kuna jamaa hapa anaitwa Jerry Yamoni One amesema kwamba bwana, yeye kwako haiko sawa, ila kwangu iko sawa, inafaa kupambana na ya Lil Nas X, sio Kiba, mmemkosea sana heshima. Shout out kwa High School album. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kwanza hajaisikiliza, pia haijui lugha ya Kiingereza, so tarajia hayo aliyoyasema. Mtu mwingine tena anaitwa Chris Rugina amesema kwamba bwana, hakuna siku atamsifia Hamo na yuko WCB, ni kama kuniuliza mimi mtu wa Konde Gang for everybody habari za WCB. Jibu langu litakuwa of course negative kuhusu WCB, bado mpambano wa jeshi la mtu mmoja hamuwezi. Ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.